Mnakaya TV.
Na tunafika majira ya saa 3 kamili usiku, maafisa wa klabu ya Young Africans walikuwa kwenye mawasiliano na maafisa wa shirikisho la mpira wa miguu ambao wanasimamia hiyo mfumo wa TMS kwa ajili ya TFF kuitumia Yanga hizo leseni za ndani, kama washapata leseni za ndani, alafu ndio maafisa wa Yanga waanze kuomba sasa huo usajili wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mpaka jana usiku hayo mawasiliano yalikuwepo na taratibu zilikuwa zinaendelea, na mimi nilichokitafsiri kwenye barua ya TFF ni kama ni barua tu ya ukumbusho, kuvikumbusha vilabu, wala haikuwa barua yenye dhamira mbaya. Ni barua yenye ukumbusho na vikumbusho. Klabu zote zimewekwa nne ambazo zinacheza michuano ya kimataifa msimu ujao. Kwa sisi tumelipokea ile very positive, lakini tayari mchakato ulikuwa unaendelea vizuri na tulikuwa tunakamilisha taratibu zote za kupata hizi ITC za wachezaji wengine kuweza kuzituma kupata leseni ya ndani, alafu usajili ukamilike. Na tokea jana mpaka leo kuna idadi kubwa ya wachezaji wameshaingia kwenye mfumo wa TMS kwa maana ya kucheza michuano ya kimataifa.
Swali alilouliza Edo Kumwembe ni kwa nini TFF wameandika asubuhi leo ndo, na leo leo mmeamua kureact na kupeleka hayo majina?
No, TFF ni taasisi, na kwa nini wameamua kupandisha hayo yanabaki kuwa maamuzi ya taasisi yao. Wako na taratibu zao, wako na mifumo yao ya kufanya kazi. Na sisi kama Young Africans, nafikiri Edo Kumwembe ni mwandishi senior, anafuatilia vizuri mchezo wa mpira wa miguu. Deadline hata ya usajili wa kimataifa bado siku zaidi ya 11, 12 hapa deadline, kwa maana ya kufungwa hilo nafasi ya watu kusajili.
Dirisha.
Kwa hata muda pia wa kusajili hawa wachezaji kwenye kucheza michezo ya kimataifa, muda bado upo zaidi ya wiki moja hapo. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwa TFF ni kama mzazi tu ambaye amekumbusha, na ukirudi nyuma scenario kama hii imeshawahi kujitokeza miaka ya nyuma, watu wameshawahi kuchelewa kusajili wachezaji michuano ya kimataifa wakashindwa kuwatumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye upande wa kuona, sijui aliamua nini TFF, lakini niliona kama ni sehemu ya kuvikumbusha vilabu vya kucheza michuano ya kimataifa.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. Unawaambiaje mashabiki wa Yanga baba kwa kufunga? Mashabiki wa Yanga sasa, maana siku ya mwananchi ni Jumamosi, kiongozi.
Hii ni sikukuu yetu sisi mashabiki wa Young Africans, ni sikukuu, na ikiwa sikukuu lazima wananchi tukutane Benjamin Mkapa. Msimu huu uongozi wa klabu ya Young Africans umeleta timu kubwa kucheza mchezo huo kwa maana ya Kaizer Chiefs, lakini pia wamefanya usajili mzuri kwa maana wachezaji wakubwa ambao wameingia kwenye klabu yetu, na tutapata nafasi pia kushuhudia burudani nzuri kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa Tanzania. Baba Levo pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa ngoma kali ambazo zikipigwa hakuna mshabiki anakaa chini.
Naam, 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 ALLY Kamwe.
Kwa hiyo
Usajili
niwaambie wananchi, nimwambie Edo Kumwembe pia akaribie Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi kwa ajili ya kupata.
Ali, usajili umeishia jana usiku wa wachezaji wa kigeni au unaendelea?
Ukifuatilia vizuri Edo Kumwembe, of course hii ni taarifa ambayo bado hatujaitoa sawa, bado kuna nafasi moja ya mchezaji wa kigeni kutambulishwa. Kwa hiyo kuwa na subira Edo Kumwembe, mambo mazuri yanakuja.
Nakubali baba.
Karibu Mnakaya TV.